Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hatimaye tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC imekamilisha zoezi la upigaji kura kwenye maeneo bunge tofauti hapa nchini Kenya, ikiwemo kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir kule Narok County, ambako wananchi wamekuwa wakifuatilia wakitaka kujua, je, hapa Rigathi Gachagua atafua dafu, UDA itamdhibiti Rigathi Gachagua pale ground? Niko hapa mtazamaji wangu kukuelimisha kwa kiundani, lakini kwanza na kuomba ulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, UDA imeanza kuingiwa na wasiwasi kuhusiana na uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir kule Narok County, kwa sababu kulingana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule ground ni kwamba DCP iko na uwezekano mkubwa wa kushinda hiki kiti cha eneo bunge la Emurua Dikiir. Na pia kuna ripoti zingine ambazo watazamaji wangu ambazo tunazipata kutoka kwa maofisa wa polisi kuhusiana na fujo na ghasia ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kwenye huo uchaguzi mdogo kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura. Watu wanne watazamaji wangu wamejeruhiwa na wanaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali watazamaji wangu, kuna fujo na ghasia ambazo zilikuwa zinashuhudiwa, fujo na ghasia ambazo zilisababishwa na supporters wa UDA ama goons kutoka kwenye upande wa UDA. Nataka nikupeleke ground watazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyokuwa siku ya leo, huku viongozi wawili wale simba wawili ambao walikuwa wanagombania hiki kiti cha ubunge pale kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir wakitoa maoni yao tofauti kuhusiana na huu uchaguzi wa leo. Kweli wataridhishwa na yale matukio, wataridhishwa na yale matokeo ambayo yatatangazwa na IEBC ama watakuwa wanayapinga baada ya fujo na ghasia ambazo zimeweza kushuhudiwa. Kabla sija kuwekea hii video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia usubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Even me, if I am to be defeated, then it should be proper and clear. If I am to lead, even me, I can still vote. And I don't want to be announced with the fake results. Nataka nitangazwe kwa results yenye ni mimi nimepigiwa kura na wananchi. So this constituency is quite volatile. And we must warn the security actors. It is really volatile. And as we speak, wametulia. Wamenisikia. Lakini if the trend that happened right down there, kama ikiendelea, mambo kitaumana. And don't blame me.
Now let me ask you a question.
8 or rather 9 a.m. Another young man who was assaulted, injured with a machete, right at the left hand. Already, he has been attended to in Chebunyo Hospital, and as we speak now, he's also in the police station in Emurua Dikiir, recording statement. Now, I have been urging my supporters to exercise restraint and maintain peace throughout this election period. But from now, my supporters are almost feeling disadvantaged for what is happening across. Though the security agencies are trying to act, but at a certain point, I must also blame them. They were aware right from yesterday that Kapsisian, who was a security hotspot where the officers of the police and the chief were supposed to come there. But they failed to do so until all these incidents has happened. So I want to call upon the security agency, right from the DCC, the OCPD, and even other security actors to kindly protect our people. Kindly protect our people. There is also another polling station called Electronic, where the goons blocked the gate, not allowing the DCP supporters to vote. So, because voting is still going on, I want to urge my supporters across the constituency where they are to come out and exercise their democratic right and vote. And even anyone who had not yet decided to come out and vote to the candidate of his choice or her choice.
Nevertheless, I must also warn the IEBC for what I witnessed today in the morning. In fact, the presiding officer and a deputy presiding officer, including the police officers, according to the statement that they gave us, and even the statement that they gave the police and the OCPD, is that those agents were drunk. Yet, I am the witness. Both my agents are Christians and they are the Sabbatians. They don't even take the liquor. So it seems, to a certain point, the IEBC, the security agency, and even the goons somehow collude in that area. I'm warning them. As we are approaching the evening, let the IEBC exercise caution and restraint and let them conduct free, fair, credible, and verifiable election. The rest of the people across even the entire republic. Election come and go. And it is a democratic process where a voter decides a candidate of his or her choice. The time where our people could be intimidated, could be coerced, could be forced to vote for a candidate maybe who is a supporter of the government. Those days are gone. We are now in a century where we speak our mind and we don't care who is the president or who is leading the nation. We are independent. And the history of this constituency, as I speak to you now, right from the establishment in way back in 2013, we have never voted a candidate of a party or from the ruling party.
Na mtazamaji, kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa, sio mwingine bali ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Unaona yeye hata hajawahi kuelekea kule Emurua Dikiir, hata hajawahi kukanyaga huko, lakini kampeni zimekuwa zikifanyika vizuri. Unaona watu kutoka pale Emurua Dikiir wamesimama na yeye, na mpaka dakika ya mwisho wameamua sasa kujitokeza ili kumwonyesha William Samoei Ruto ya kwamba hawataki mambo ya UDA na hawataki mambo ya serikali ya Kenya Kwanza. Unajua watazamaji wangu, baada ya kifo cha Johana Ng'eno, bado watu wa Emurua Dikiir ama wa Kipsigis kutoka pale kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na vile kifo cha Johana Ng'eno kilivyoweza kutokea, lakini mpaka siku ya leo hakuna majibu ambayo wamewahi kuyapata. Kile ambacho wanakijua ni kwamba kifo cha Johana Ng'eno kilitokana na ajali ndege ama ajali mbaya ya ndege ambayo ilitokea kule maeneo ya Rift Valley. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu uchaguzi ambao tayari umekamilika, na sijui wewe mtazamaji wangu uko na maoni gani kuhusiana na hawa wawili, huyu Dollarline pamoja na Vincent Rotich kutoka kwenye upande wa DCP. Unaona ni nani ambaye ataweza kuibuka mshindi, na yule ambaye ataibuka mshindi na yule ambaye ataweza kushindwa kweli atakubali kushindwa ama ataanza kukataa haya matokeo ya kusema kwamba kuna wizi ama vitu ambavyo vimeweza kufanyika ili kumwezesha candidate wa UDA ama wa DCP aweze kushinda? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.